Habari yako?
Salama kabisa kiongozi.
Pengine labda Watanzania wanaokutazama wanatamani wakufahamu wewe ni nani na ni mwalimu wa shule gani?
Okay. Mimi naitwa Rashidi Ali Sultani, mimi ni mwalimu mkuu wa shule za Lise.
Yeah. Wow.
Shule za Lise zinapatikana Kibaha, mkoa wa Pwani, halmashauri ya mji Kibaha, kata ya Tumbi.
Okay. Okay.
Mimi pale ni mwalimu mkuu.
Okay. Na tumeona tukio hili la kuwakutanisha walimu wakuu wa shule mbalimbali katika nchi ya Tanzania ambayo imeandaliwa na Movit. Je, unaona kuna mabadiliko gani chanya ambayo yanaenda kujitokeza katika siku zijazo baada ya tukio hili?
Kwa kweli kwanza ni tukio kubwa na nasema kwamba ni tukio ambalo halijawahi kufanyika. Kama lilifanyika si kwa ukubwa huu. Kwanza kuwakutanisha walimu wakuu wa shule za private na za government pia. Lakini pia tumepata fursa ya kupata exposure. Exposure kwa maana kwamba tumejua nani anafanya nini kwa kuunganishwa na Moffett. Na ni nchi nzima. Mimi nakupa mfano tu, nimepata kujuana na watu kutoka Makambako. Kiasi kwamba nikienda Makambako nakuwa mwenyeji. Lakini pia tumepata package nyingi. Kwa mfano sasa hivi kwa yule ambaye hajui namna gani ya kuweza kuandaa safari, basi kuna namna, kuna msaada unapata kutoka Moffett wa kuandaa safari za kimasomo kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo
Kama wewe, naomba kushikilia kidogo mwalimu. Kama wewe mwalimu mkuu, tukiangalia namna ambavyo mnaratibu katika shuleni, je, mna uwezo wa kuweza kuwasaidia vijana ambao kwenye namna fulani hivi kielimu wakiangaliwa wanaonekana kama hawana tumaini labda la kufaulu au kuendelea mbele na elimu?
ndio ni kweli kabisa. Sisi kama shule tuna mipango. Kwa sasa sisi tunachoamini, slogan yetu ni kwamba no kid who is unsmart. Hakuna mtoto ambaye hana akili. Kwa hiyo sisi tumeandaa program maalum kabisa tukishirikiana na Moffett ambao mwaka huu nao wameanzisha za kuinua vipaji vya watoto. Inawezekana mtoto yuko vizuri katika michezo. Kwa hiyo sisi kama shule huwa tunafanya bidii kabisa kuhakikisha huyu mtoto anapata facilities zote, anapata mazingira salama kabisa ya kumweza kufanya acheze au afanye shughuli zile ambazo yeye ndio kipaji chake. Kama ni michezo atafanya michezo, kama ni kazi za mikono atafanya kazi za mikono. Lakini tunaweza kuwasaidia wale ambao tunaamini kabisa katika eneo fulani hawafanyi vizuri, eneo lingine watafanya vizuri.
Na mnawezaje kumwaminisha mzazi wa huyu mtoto kwamba yeye anatarajia kwamba ninatuma hela zangu, ninatoa fedha ili huyu mtoto apate elimu, apate uelewa, lakini kumbe mtoto ana kipaji? Mnamsaidieje na mnamfanyaje huyu mzazi aweze kuamini kwenye kile ambacho nyinyi walimu mmekiona kwa mtoto kuhusiana na issue ya talanta na kipaji ambacho mnataka kiendelee?
Ni swali zuri sana. Sisi kama shule huwa tunaandaa maonyesho kabisa kwamba watoto wanaonyesha sasa vile vitu ambavyo kwa kushirikiana na STEM. Sisi watoto wanafanya science, teknolojia kabisa, na kama ni kompyuta mtoto anaeleza sehemu za kompyuta na anafanya practical. Kwa hiyo inamjengea mzazi kuona kwamba kumbe mtoto wangu anaweza, nilikuwa naona kwamba hawezi kufanya hili, kumbe anaweza akafanya. Kwa jitihada hizo, au tunaandaa tamasha la michezo, wanacheza mpira wa miguu, wanacheza mipira mingine kama mpira wa wavu, mpira wa pete, wanacheza watu wanafanya vizuri kiasi kwamba mzazi sasa anaamini kwamba kumbe mtoto wangu nisimzuie kucheza mpira, anaweza kufanya vizuri zaidi.
Okay, na tukiwa tunamalizia, ni kitu gani ambacho kinakutofautisha wewe na shule nyingine ambacho kinakufanya uwe ni unique kuliko shule nyingine?
Kwa kweli ni ubunifu tu. Yaani dunia ya sasa usipokuwa mbunifu utabaki, na unatakiwa uishi kwa kubadilika. Elimu yenyewe inataka imfanye mtu aweze kukabiliana na mazingira yake. Kwa hiyo sisi kinachotofautisha ni kwamba tunaandaa vitu ambavyo vitaendana na kutatua changamoto za kimazingira. Kwa mtoto akitoka kwetu sisi, kama ni karate atajua karate, kama ni football atacheza football, itaweza kumsaidia. Kwa hiyo ndicho hicho kinachotofautisha sisi na shule nyingine au na sehemu nyingine, ni ubunifu tu na kujua mahitaji ya jamii.
Unaonekana katika ubunifu uko vizuri sana mwalimu. Na pengine labda nataka nimalizie tu la mwisho.
Niko vizuri.
Katika namna ambayo ulikuwa unasoma na unakuwa, ni sehemu gani ulikuwa ni mzuri sana kuliko pengine masomo?
Mimi bwana kucheza na watoto. Yaani mtoto nikiwa nafundisha mimi tutacheza, tutaimba, tutafurahi.
Okay. Okay.
Mimi ukinikuta niko na watoto huwezi kuamini kama ni mwalimu mkuu.
Oh.
Tunarukaruka, tunacheza, tunakimbia mchaka mchaka wote. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho mimi nimefurahi. Mimi nimesomea nje ya ualimu, nimesomea mambo ya marketing na nini, lakini nijikuta tunarudi kwenye ualimu. Kwa hiyo ni fani na ni hobby pia, lakini wito pia. Nakushukuru sana.
Nipende kushukuru sana. Huyu ni mwalimu ambaye alikuwa anajaribu kuzungumzia swala zima la elimu ambayo ameipata leo, lakini amezungumzia ule utofauti ambao unamtofautisha yeye na. Asante sana mkuu.
Asante sana. Shukuru sana.
Shukrani sana.